Japo katiba inatambua kwamba mfanyikazi ana haki ya kugoma, mwajiri sasa anasisitiza kwamba siku 7 zilizotengwa kabla hatua hii kuweza kufanyika ni chache mno, huku akisisitiza kwamba kuna haja ya muda huo kupanuliwa ili kuweza kuhakikisha kwamba majadiliano mwafaka yanafanyika.
These employees would be engaging in a strike in support of a trade dispute which they are not a party to as outlined in the Labor Relations Act. So again, we need to ensure that whatever we are doing, and this is what the Federation of Kenya Employers is saying, what does the law say?
Msimamo huu wa FKE ukija siku chache baada ya muungano wa COTU kutangaza msimamo wao kuwataka wafanyikazi wote nchini kuwaunga mkono waalimu wanaogoma kuanzia wiki ijayo. Waajiri wanasema kwamba hatua ya kujaribu kutatua mzozo uliopo mahakamani huenda haitatoa ridhaa, kwani kisheria kila upande una haki ya kukata rufaa uamuzi usiopendeza, hali itakayojivuta kwa muda.
The way it comes to an end is for parties to sit down and dialogue. And this is where the Ministry of Labour plays a role. We've had strikes over the years. Parties come, discuss, agree on what is called a return to work formula with certain conditions by both sides and what should happen to allow work to continue.
Na baada ya kimya kingi, rais sasa amezungumzia suala hili na kuunga mkono baadhi ya wanaohisi kwamba hatua ya kuwalipa walimu nyongeza hii itakuwa na athari kubwa kwa uchumi wa taifa. Kiongozi wa taifa anasisitiza kwamba bajeti ya taifa ni kubwa mno na haiwezi kwa wakati huu kumudu gharama ya nyongeza hii ya kati ya asilimia 50 na 60, kwani ni mlipa ushuru atakayebebeshwa mzigo huu.
We are urging all the parties to get to the table and engage. And the Ministry of Labor is a very key player in this, in terms of getting the leadership of all those institutions, including FKE, round the table.
Walimu wenyewe wakisema kwamba raundi hii hawatakubali kutishwa hadi haki waliopigania kwa muda wa miaka 18 ipatikane. Tume ya kuajiri walimu TSC ikisutwa kwa kutoa kile walikitaja vitisho visivyokuwa na msingi, baadhi wakitangaza kwamba watashauriana na mawakili wao kuhusu barua ambazo walimu wakuu 5,000 wamepokea kuwataka kujibu mashtaka ya kutowajibikia majukumu yao kazini.
The late Charles Owaka, TSC number 146442, at Mwamba Primary School in Homa Bay County. This teacher died in July and was buried on 4th of August 2015. He received a letter. And that is why we are saying that it seems that somebody somewhere has taken the situation here to punish teachers without even checking the records.
Huku kila upande ukishikilia msimamo wake, mgomo unaendelea kuwepo, hali ambayo inawatia tumbo joto si tu wanafunzi na wazazi, bali wadau katika sekta ya leba.
And what we forget is that at the end of the day, everybody loses when there's a strike. So there's no winner. And if we want a win-win solution, then we must commit ourselves to having dialogue to find that win-win solution.
We would like to beg our teachers warudi shuleni kwa sababu hii ni third term na watoto wetu ndio wanafanya mtihani. Walimu, najua mmefanya kazi kubwa kutoka form 1 mpaka form 4. Mmefanya kazi kubwa kutoka ile darasa la kwanza mpaka standard 8. Hii maneno tutayatuliza pole.
Taifa la Kenya mwaka huu limeshuhudia misururu kadha wa kadha ya migomo ikianzia kwa wauguzi, madaktari na hata walimu. Nayo COTU ikisisitiza kwamba ifikapo wiki ijayo iko tayari kuabiri basi hili. Waajiri wakisisitiza kwamba kuna haja ya Wizara ya Leba kuingilia kati ili kuzuia uchumi kuathirika zaidi. Leila Mohamed, QTV, Nairobi.